Mwana HAS_BILLION leo Hamisa Mobetto ametangazwa kuwa sehemu ya mabalozi ambao watakuwa wanahamasisha ulipaji wa kodi nchini Tanzania, na moja kati ya viongozi wa muhimu sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Waziri wa Fedha pamoja na Mipango, naye sio mwingine bali ni Dr. Mwigulu Nchemba. Leo bwana ameweza kutangaza kutumia moja kati ya sehemu husika kabisa ya kwamba kuna mabalozi wapya ambao watakuwa wanahusika na utangazaji ama uhamasishaji wa ulipaji wa kodi kwa nchini Tanzania. Na miongoni mwa watu ambao walipata fursa kuweza kuitwa ama kutangazwa majina yao alikuwa ni Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza kuweza kupinga na kusema kwamba Hamisa Mobetto hawezi akaanza kuhamasisha watu waweze kulipa kodi kwa Tanzania. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kuungana mkono na mheshimiwa, anamzungumzia Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, na kusema kwamba alikuwa yuko sahihi kabisa kuweza kuwatangaza watu hao kuwa sehemu ya wahamasishaji huru kabisa wa swala la ulipaji wa kodi. Hamisa Mobetto anaungana na Mbwana Samatta, lakini pia Hamisa Mobetto anaungana na Edo Kumwembe, wote hawa wakiwa ni macelebrity, yani watu maarufu ambao wana majina yao na watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ulipaji wa kodi basi unakuwa kwenye uelewa wa Tanzania, lakini pia unakuwa sehemu ya kile ambaye amekuwa akiwafuatilia sana wao, wawe sehemu ya watu ambao watakuwa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizo za namna gani ambavyo anaweza kulipa kodi, lakini pia kwa nini waweze kulipa kodi. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza leo kuwekwa wazi. Na unajua Hamisa Mobetto ni celebrity mkubwa kwa Tanzania. Unapolitaja jina la Hamisa Mobetto unaweza ukawa kwenye watu 9 ama kwenye watu 10, basi huenda watu 5 wote mpaka 7 wakawa wanamfahamu Hamisa Mobetto. Na ni celebrity ambaye pia amejaliwa kuweza kuwa na wafuasi wengi. Mpaka sasa hivi ana wafuasi zaidi ya milioni 7,900,000 kwenye mtandao wake wa Instagram. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni sehemu ya watu ambao kiukweli kabisa kwenye swala hili ama swala hili la uhamasishaji ana uwezo wa kufikia watu wengi wapo kama ataamua tu kutumia mitandao yake ya kijamii. Lakini pia vile vile ukienda kwa Samagol, yani Samatta, naye pia amejaliwa kuwa na idadi kubwa sana watu ambao pia wanamfuatilia, na mpaka sasa hivi ana watu zaidi ya milioni 2 ambao amekuwa akifuatilia mitandao yake ya kijamii. Lakini pia kwenye akaunti yake ya Instagram, Samatta amejaliwa kuwa na followers wapatao milioni 2. Nilitumia pia nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Edo Kumwembe kuweza kuona yeye ana ushawishi kiasi gani. Of course naye pia ni moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa. Edo Kumwembe ana ushawishi wa watu zaidi ya milioni 2 pia, kwa sababu akaunti yake ya Instagram inasoma milioni 2,200,000, 2.2M, na amekuwa hivyo kwenye mtandao wake wa kijamii na mitandao yake mingine pia ambapo amekuwa na ufuasi huo. Kwa upande wa Edo Kumwembe ni mtu mwenye personality ya TV pamoja na radio, lakini pia anajihusisha sana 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 na masuala ya mpira. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao kwenye upande wa mpira yuko pale na yuko vizuri pia. Na Samatta pia kwenye upande wa mpira yeye pia ni mchezaji. Yani moja kati ya vitu ambavyo anavyo ni kwamba yeye ni mchezaji, lakini kwa upande wa Edo Kumwembe imekuwa tofauti. Yeye ni mtangazaji wa masuala ya michezo. Hamisa Mobetto ana mambo mengi, nadhani pia tunafahamu yaliyo mengi zaidi, na kwenye bio yake ameandika hivi: yeye ni mwigizaji, ni mwanamuziki, lakini pia ni mfanyabiashara. Ndo vitu ambavyo ameviandika kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram. Hamisa Mobetto ndo ambaye amepata upinzani mwingi sana baada ya watu kuweza kuzungumzia hili jambo, lakini kwa upande wake yeye hajajali sana, mpaka ametumia akaunti yake kuweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ni heshima kubwa sana kuteuliwa kuitumikia nchi yangu. Ni heshima kubwa kuliko maneno ninayoweza kutumia kuielezea. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na hekima aliyoweka ndani yangu. Nimshukuru pia rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nzima akiwemo Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba, na kuendelea kuamini vijana kwenye ujenzi wa taifa letu. Kwa kutambua umuhimu wa kodi kwenye utendaji wa miradi ya nchi na kuchangia maendeleo ya taifa, basi naahidi kuitumikia vyema nafasi yangu niliyoteuliwa ya ubalozi wa uhamasishaji wa ulipaji kodi kwa maslahi ya taifa langu. Naahidi kushirikiana na mabalozi wenzangu akiwemo Edo Kumwembe pamoja na Samatta, pamoja na viongozi lakini pia wadau mbalimbali wa masuala ya ulipaji kodi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Na Hamisa Mobetto mara baada ya kuweza kuandika ujumbe huo amemalizia na hashtag kazi iendelee. Lakini vile vile naweza nikasema kwamba ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuweza kuandika pia ujumbe mwingine kwa lugha ya Kiingereza. Kwa wale ambao labda wanapendelea sana lugha ya Kiingereza, aliandika hivi kwa upande wake: It is a great honor to be appointed to serve my country. It is more respectful than the words I can use to describe it. I take this opportunity to thank God for the gift of life and for the wisdom He has placed in me. I thank my President Mama Samia Suluhu Hassan and her government in general, including the Minister of Finance and Planning, Honorable Mwigulu Nchemba, for his continuous trust in youth. I promise that I will make this good use of my appointment position as the ambassador of the promotion of tax payments. I promise to work with my fellow ambassadors, Edo Kumwembe and Samatta, and the leaders, without forgetting various stakeholders in the tax payment issues. May God help me. Ni ujumbe mzito kabisa ambao ameweza kuweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya watu ambao walikuwa wanapinga sana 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 kitendo cha yeye kuweza kuchaguliwa na kusimama kama balozi kwenye hili. Miongoni mwa watu ambao wameweza kutumia mitandao yao ya kijamii, of course, ilikuwa ni Twitter, ambapo nimepita na kusoma baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanapiga kijembe kidogo. Kuna mtu ambaye aliandika hivi: yaani Hamisa anipe mimi elimu ya kodi, akachapia emoji ya kucheka sana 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 sana. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na kuweza kuachia maoni kama sehemu ya kureply hii tweet ambayo ilikuwa imetwitiwa. Ilitwitiwa na Madenge Lawrence Smith. Aliandika hivi: kuna vitu tutumie akili kidogo tu jamani. Hawa watu wana influence kwenye jamii, yani wakiposti swala kuhusu kodi watu wengi watasoma. Sio kwamba wao ndo watakuwa wanatoa hiyo elimu, bali wataalamu nyuma yao ndo watawatumia kufikisha ujumbe kwa mamilioni ya watu wanaowafuatilia. Na kuna ujumbe mwingine pia ambao uliandikwa na Brother Karim, alikuja akaandika hivi: hawa ni influencers wanafuatiliwa na watu wengi sana. Mimi naona kwa hili wako sawa, bali tuache makasiriko. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Kazi yako mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, yani ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.